Hospitali ya Aga Khan inatekeleza mradi mkubwa wa miaka 4 unaoitwa Tanzania Comprehensive Cancer Project. Huu ni mradi wa saratani Tanzania na unatekelezwa katika mikoa miwili Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam na Mwanza. Tukio la leo ambalo mimi nimekuja kama mgeni rasmi limeshuhudia utoaji wa barua za watafiti vijana ambao wameshinda katika uandishi wa maandiko ya utafiti au research proposals. Na maandiko haya yametokana na tangazo ambalo lilitolewa na mradi kwa Watanzania wote anayetaka kufanya utafiti kwenye maeneo ya saratani, na huyu mtafiti awe ni kijana, anaweza kuleta maombi yake. Lakini hayo maombi hayaletwi kama barua, yanaletwa kama andiko la utafiti. Na yale maandiko ya utafiti yalipokelewa maandiko 44, yakachujwa yakabaki 42, yakachujwa zaidi kwa kutumia vigezo ambazo vimetengenezwa na mradi yakabaki 20, yakaendelea kuchujwa mpaka yakabaki maandiko 9 ambayo ndio leo yale maandiko wale waliohusika na yale maandiko ya utafiti 9 walialikwa kwenye hii hafla ya kukabidhiwa barua zao za kwamba umeshinda huu utafiti kwa kiwango cha fedha ambacho walikuwa wameomba. Na hizi tafiti niseme kwamba ni tafiti za mwaka mmoja. Kwa hata kile kiwango cha fedha kinaonyesha hilo. Kiwango cha juu ilikuwa ni milioni 15. Mtu andike andiko lake, atayarishe bajeti yake isizidi milioni 15. Kwa hiyo zikapatikana hizo hayo maandiko 9. Na hawa ambacho tuliwasihi leo ni kwamba wafanye hizi tafiti, wale hao vijana 9 wa Kitanzania wafanye hizi tafiti kwa kuzingatia kile ambacho wameandika na kwamba watakifanya. Lakini mimi kama mwakilishi ninayetoka kwenye taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu Tanzania NIMR, nitoe pia angalizo kwa hawa watafiti wetu waliopata barua za ushindi leo kwamba katika utafiti kuna vitu ambavyo mtafiti anatakiwa kuzingatia. Kwanza ni umakini, aonyeshe umahiri wake, lakini awe mkweli, kwa sababu katika utafiti kuna dhambi kubwa tatu. Dhambi ya kwanza ni kukopi kazi ambayo sio yako ukasema ni ya kwako. Hiyo tunaita plagiarism. Lakini dhambi nyingine ambayo ni mbaya na hatutaki mtafiti yote ahusike nayo ni kutengeneza data au kupika data. Tunaita fabrication of data. Kufanya utafiti, umechukua hela, umekwenda tu pita pita huko ulikopita, unatuletea data na ripoti kwamba nimefanya ule utafiti. Hiyo ni dhambi kubwa. Lakini dhambi nyingine ambayo inawakuta baadhi ya watafiti ni mtu anakwenda field, anafanya utafiti wake, anapata data, anaziangalia, anaona mbona hizi data hazifanani na nilivyokuwa ninataka, mbona hazilingani lingani na kile nilichokuwa ninakitaka. Tunasema anazimasaji zile takwimu. Wengine wanasema anazi doctor, sorry Dr. Chua, sio kwamba daktari mnafanya hivyo, anazifinyanga finyanga ili zifanane na kile anachokitaka. Hiyo tunaita ni falsification of data, nayo ni dhambi. Kwa hizo dhambi tatu nimeziongea ili watafiti wote hawa vijana na wengine hata ambao watakuwa wananisikiliza hapa wajue kwamba unapoenda kufanya utafiti, kuwa mkweli, fanya utafiti, kusanya takwimu au data ambazo zinapatikana kwenye ule utafiti wako. Na kwa utafiti wa afya kuna na sheria zake. Lazima upate ridhaa ya yule ambaye unaenda kufanya kumshirikisha kwenye utafiti na kadhalika. Lakini uwe mzalendo, kwa sababu ukitengeneza utafiti ambao umegubikwa na hizo dhambi, Yale matokeo ya utafiti wako yanaweza kuwa mazuri sana, mtu akisoma hii nzuri sana, lakini sio hali halisi. Alafu mwisho wa siku tunatengeneza andiko fupi la kuishauri wizara kwamba tafiti 10 au 9 zilizofanyika na hawa vijana zimeleta matokeo haya, ambayo tunadhani haya matokeo yatafaa katika kurekebisha sera au kutunga sera au kurekebisha afua zilizopo au kuingiza afua mpya katika kusimamia mifumo ya afya. Ukakuta yale matokeo ni ya uongo. Utakuwa umedanganya taifa, utakuwa umeumiza mwananchi mmoja au wananchi au jamii nzima, na utafiti wako unaweza ukaongeza vifo badala ya kupunguza vifo. Kwa hiyo ni vitu tunasema very serious sins, yani hizi dhambi ni kubwa kweli. Basi mimi nimalize kwa kusema kwamba hawa vijana ambao wamepata ushindi kwenye tangazo letu, tangazo la mradi, wakapewa barua zao leo, na ni hizo barua ina maana ni fedha utapewa kufanya utafiti. Mimi niwatakie kila laheri katika kutekeleza utafiti wao na niwatakie mafanikio katika ufanyaji na utendaji wa tafiti zao. Asanteni sana.
Lakini
Ndio.
kwenye eneo hilo hilo tulisikia kwamba ikizungumzwa kwamba tafiti ambazo za saratani ambazo zimekuwa zikifanyika hapa nchini si nyingi sana.
Ni kweli.
Tunaondokana vipi na tunahamasishana vipi ili tuweze kufika katika hatua nzuri?
Huu mradi, mimi kitu ambacho nilizungumza hata kwenye hotuba yangu, nimepongeza mradi, nimeipongeza Aga Khan Health Service Tanzania kwa kuamini kwamba ili uweze kutoa huduma bora ni lazima uwe umefanya utafiti ili uzalishe ushahidi, na ule ushahidi utumie kuboresha kutoaji wa huduma. Kwa hiyo tafiti katika eneo la saratani ukweli sio nyingi. Kumbuke saratani nyingi liko kwenye kundi la magonjwa yasiyoambukiza. Na magonjwa yasiyoambukiza sio tu saratani, hata yale mengine, kisukari, shinikizo la damu na kadhalika. Hayajafanyiwa tafiti za kutosha ukilinganisha na magonjwa kama malaria, ukimwi, kifua kikuu na kadhalika. Kwa hiyo ni wakati sasa tunaendelea kuhamasisha wale wote ambao wana nia njema ya kusaidia utafiti wa afya Tanzania wawekeze kwenye tafiti za saratani, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba ni jambo jema, lakini zitazidi kupunguza ile dhana potofu kama alivyosema Dr. Chuwa mapema, dhana potofu kwamba ugonjwa wa saratani kwanza sio ugonjwa, ni laana. Wengine wanakuambia sio ugonjwa, huwa amelogwa. Wengine watakwambia huo ugonjwa ukipata basi uponi wewe, basi tena siku zako zimeisha. Sasa tukifanya tafiti na kuwashirikisha wananchi, tunaamini kwamba tutawafikisha kwenye kiwango cha kuona saratani kama ni ugonjwa kama magonjwa mengine ambayo yanaweza yakatibika ukiwahi kutoa taarifa, ukiwahi kufika kwenye kituo cha afya, ukafuata matibabu kama unavyoelekezwa na madaktari, unaweza ukapona na watu wanapona.
Makadirio yanayofanywa wanakuwa wanaangalia population, wanaangalia umri wa watu, alafu wanaangalia matukio ya saratani ukilinganisha na umri na ile idadi ya watu, na ndo wanatoa makadirio. Kwa hiyo haya ni makadirio, sio kwamba ni takwimu halisi. Kwa sisi Tanzania makadirio yetu ni wagonjwa 42,000 kwa mwaka. Lakini nikawa nasema ukichukua kiwango hiko cha watu, idadi hiyo ya watu, sisi tuna watu karibu tuseme labda milioni 60. Sensa hii mpya ndio itatupa jibu kamili. Ufaransa nao wana watu kama wao milioni 60. Lakini wao kwa mwaka wanapata zaidi ya wagonjwa 400,000. Sisi huku inaonyesha takwimu zetu wagonjwa 42,000. Kwa kuna maswali mengi hapo ya kujiuliza. Of course juu juu unaweza tukasema labda wao population yao ni watu wazima zaidi kuliko sisi. Yaani taifa letu sisi lina vijana wengi kuliko wao. Labda hiyo maana ndio inachangia, lakini inamaanisha pia kuna zaidi ya, yani tunatakiwa tufanye tafiti zaidi ili kujua uhalisia haswa ya idadi halisi ya wagonjwa wapya wa saratani hapa nchini.
Ukoje. Ukiangalia kwa miaka ya nyuma walikuwa wanakuja wagonjwa 4,000 kwa mwaka. Sasa hivi tunafika karibu 10,000 na kuendelea. Ni kutokana na bima kuanza kutoa huduma, bima za afya hizi kutoa huduma ya matibabu ya saratani. Na naweza nikasema big change mkubwa alikuwa ni NHIF. NHIF walivyoanza tu kutoa huduma hii ya saratani kwa wagonjwa, ikaruhusu hata dawa ambazo ni za kisasa ambazo zilikuwa zamani sio rahisi kupatikana nchini, zikawa zinasajiliwa hapa nchini na kuwepo hapa nchini na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata tiba ile ile ambayo mgonjwa huyo angekuwa Marekani, angekuwa Uingereza, Ufaransa, India, anapata hiyo hiyo akiwa hapa hapa nchini.
So kupitia huu mradi watu ambao mmeweza kuwachagua, maeneo gani ambayo mliyapa kipaumbele zaidi ili kuweza kufikia azma ya mradi huu?
Yes, tulikuwa na maeneo matano makuu ambayo tulikuwa na hata katika tangazo letu la hizi maandiko ya tafiti tuliongelea, kulikuwa na masuala ya kinga, yani screening, prevention, cancer prevention, yani kinga. Kulikuwa na theme ya diagnosis, yani uchunguzi. Kulikuwa na theme ya treatment, yani matibabu. Kulikuwa na theme ya palliative care, yani tiba shufaa. Alafu pia kulikuwa na theme ya information, health management information system kwenye matibabu ya saratani, HMIS. Kwa hiyo ilikuwa hayo ndio maeneo matano ambayo sisi tulikuwa tumeyapa kipaumbele, na hata wao walivyopata hizi award tuliangalia kwamba wapo katika hayo maeneo matano ambayo niliyataja.
Idadi ni ndogo ya walioshinda proposal.
Yes.
Pengine hii itaweza kuleta tija kwenye tafiti zetu.
Hawa tisa sio ndogo, na naamini hawa tisa wataenda kuhamasisha wengine mara 10 ya hao, kwa sababu mimi nimechukulia mfano wangu mimi mwenyewe ni kwamba unavyokuwa ukiwa unasoma ulikuwa unafikiria hiki kitu ni kigumu sana, unaona ni kwamba haiwezekani. Unaona, kwa sisi kutoa hii fursa, na maana tukaamua tuseme tuwape wale vijana wanaokuja sasa hivi upcoming, kwamba tunawapa, tunajaribu kutoa hamasa kwa vijana wengine kwamba waandike maandiko zaidi na zaidi. Naamini kwa kupitia hii maandiko yatakuwa mengi sana kuhusu saratani huko mbeleni, na idadi ya watu itaongezeka kupata hizi award, hizi barua.
Napenda kushukuru programu ya TCCP pamoja na Aga Khan na wadau wote ambao wamehusika katika kutupatia award hii tuweze kwenda kufanya tafiti. Tuahidi tu ya kwamba tutajitahidi kadri ya uwezo wetu tukishirikiana na wafanyakazi wenzetu katika maeneo tunayotoka kwa ajili ya kuweza kufanikisha tafiti hizi na kuhakikisha kwamba tunaleta majibu kwa ajili ya maswali mbalimbali yanayoibuka katika kutibu na kusaidia wagonjwa wa saratani ili kusogeza ili gurudumu la kuwahudumia wagonjwa hawa mbele.
Napenda kuishukuru programu hii ya TCCP katika huo mradi wa kutuwezesha sisi watafiti kufanya tafiti mbalimbali zinazohusiana na magonjwa ya kansa. Kwa muda mrefu kama ambavyo mmesikia, magonjwa ya kansa tafiti zake zimekuwa chache katika nchi yetu, na mojawapo ni kutokana na ukosekanaji wa fedha zinazosaidia katika utafiti. Tunashukuru sana TCCP na wadau wengine waliohusika katika kuhakikisha tunapata ufadhili huu na kwenda kufanya tafiti hizi. Labda tu tuahidi kwamba Watanzania tutaenda kutafuta majibu ya maswali yanayozunguka saratani katika jamii zetu na hivyo kusaidia kutengeneza policy nzuri kwa ajili ya matibabu ya saratani.